Ni kama kawaida yetu kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi tunakuwa pamoja katika Amka na Global TV kupitia Global TV Online. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuangalia Amka na Global TV, usijali, umefika mahali salama kabisa kwa kuwa tunahabarishana kupitia magazeti katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma. Leo ni tarehe ya 17 mwezi wa 11 mwaka 2017. Mimi jina langu naitwa Felista Masai. Ila naendelea kukumbusha kila siku niko na Vodacom. Vodacom unakwambia bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua pindua pindua iko ya siku, wiki pamoja na pindua pindua ya mwezi. Katika kifurushi cha pindua pindua utapata units ambazo utatumia kupiga simu, kutuma SMS au kuperuzi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Vodacom, kazi ni kwako. Katika Amka na Global TV, mbele kabisa niko na gazeti Ijumaa, ukurasa wa mbele linasema sakata la Lulu, Mama Kanumba ageuziwa kibao. Pia utata kifo cha Ndikumana, Uwoya ya mkuta ya Zari, mazishi ya Ndikumana ya tikisa Rwanda, Mama Uwoya aanika siri nzito. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Inasema wakati kifo cha aliyekuwa mume wa star wa sinema za Kibongo Irene Pancras Uwoya, Hamadi Ndikumana Katauti mwenye umri wa miaka 39, raia wa Rwanda, kilichotokea usiku wa kuamkia Jumatano wiki hii, kikiibua utata kutokana na mshtuko wake. Hali hiyo kwa mkewe huyo inafananishwa na kile kilichomkuta mwanamama Zarina Hassan kwa mumewe Ivan Semwanga Don Ivan miezi kadhaa iliyopita. Kwa mujibu wa chanzo kutoka nchini Rwanda, chanzo cha kifo cha mumewe wa Uwoya ni matatizo ya ukurasa wake wa nyuma. Gazeti la Ijumaa, Ndikumana muda mfupi aliocheza Bongo aliacha historia. Habari hii ndio iko katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Ijumaa. Pia naendelea na gazeti la Kiu, ni silaha za Marekani za tisha Korea, mwanajeshi wa Korea Kaskazini apigwa risasi. Pia mimba kumtoa Lulu, Makonda aingilia kati. Habari hii pia ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Kiu. Na katika ukurasa wake wa nyuma, kifo cha Ndiku, ndugu wasema Uwoya asiguse Rwanda, hakuna cha kupuzia katika penzi. Pia habari ipo katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Kiu. Naendelea na gazeti la Uhuru, ni dhahiri Mugabe out, habari ipo katika ukurasa wa 7. Pia wakala binafsi wa meli kupigwa stop, mzimu wa Nasako waibuka bungeni, habari ipo katika ukurasa wa 4. Mbivu mbichi walioomba uongozi CCM, na Makonda asema kiama cha wanaume wanaotekeleza watoto chaja. Pia milionea wa TAKUKURU apandishwa kizimbani, habari ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Na katika ukurasa wake wa nyuma, nyota azitega Simba na Yanga, habari inapatikana katika ukurasa wa 22. Ngoma apewa saa 48. Msiba wa airisha kesi ya Masogange, pia tuhuma za ibua TFF, habari ipo katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Uhuru. Hamadi Ndikumana Katauti kifo chake cha acha simanzi, habari ipo katika ukurasa wa 23. Nikiachana na gazeti hili la Uhuru, upande wa gazeti la Mwananchi ni Tundu Lissu sasa afanyiwa upasuaji wa 18 jijini Nairobi. Wakurugenzi wawili ndugu walivyopoteza maisha ajali ya ndege, habari ipo katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Pia spika aonya muswada kutengeneza udikteta. Ni utata wa jina waibuka kuhusu Nasako na Nasaki kufanana. Serikali ya salimu amri ya kubali kubadilisha jina, muswada wapita usiku. Habari ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Pia kizungumkuti Zimbabwe, Rais Mugabe alitete, habari ipo katika ukurasa wa 31 pamoja na ukurasa wa 32. Na habari nyingine hapa inasema balozi aeleza alivyomsafirisha Dr. Shika kijasusi kutoka nchini Urusi. Habari ipo katika ukurasa wa mbele na inaendelea katika ukurasa wa 3. Nikiangalia kwa ufupi, ni siku mbili zikiwa zimepita tangu Dr. Louis Shika kueleza siku 28 Za mateso aliyopata nchini Urusi, aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini humo wakati huo, Patrick Chokala, amefichua siri nzito jinsi alivyomsafirisha kijasusi bilionea huyo wa nyumba za Lugumi kurudi Tanzania. Balozi Chokala aliyekuwa Urusi kati ya mwaka 2002 hadi 2008 katika kipindi ambacho sakata la utekwaji wa Dr. Shika lilijitokeza, amethibitisha kuwa ni kweli Mtanzania huyo ni daktari na kwamba ni kweli amewahi kutekwa. Habari ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala yako ili ujisomee kwa kina. Na ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi, watakaotikisa usajili ligi kuu, pia Tanzania bara yatakiwa kujipanga. Habari hizi ndio zipo katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwananchi. Na tupia jicho katika upande wa gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele, tajiri wa TAKUKURU asomewa mashtaka 45. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Pia ndege iliyoua 11 Arusha yadaiwa kugonga mlima, na habari pia ipo katika ukurasa wa 4. Mugabe alitunishia jeshi msuli, ataka kukaa hadi mwisho wa muhula wake. China yahusishwa na mapinduzi hayo. Habari ipo katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3. TANROADS yasema jengo lote la TANESCO liko barabarani. Habari hizi zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Na katika ukurasa wake wa nyuma ni mrembo wa Tanzania aingia top 20 Miss World. Habari ipo katika ukurasa wa 27. Na Kelly Stars kufungua na Libya Challenge. Cannavaro apewa mikoba kuiua Mbeya City. Habari ipo katika ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti la Mtanzania. Naendelea na gazeti Habari Leo ukurasa wa mbele. Watu 40 waugua kwa kula kiporo msibani. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Pia sheria mpya TTCL kuingizia serikalini bilioni 1. Habari ipo katika ukurasa wa mbele juu kabisa katika gazeti la Habari Leo. TANESCO na wizara wapewa siku 30 kubomoa majengo. Pia majina waliokufa ajali ya ndege yatajwa. Na mhasibu TAKUKURU ana mali za bilioni 3.6. Akiwa mtumishi wa umma alikutwa anamiliki mali za shilingi bilioni 3.6 ambazo haziendani na kipato chake cha shilingi milioni 8.2 kwa muda wote kazini. Habari ipo katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Habari Leo. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, TFF kuwashitaki wanaowachafua. Pia Beki Prisons aishtukia Simba na Kill Zanzibar kundi la Kifo Challenge. Habari zote zipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo. Kwa upande wa gazeti la Nipashe, shahidi bouncer mwenye silaha azua kihoro kesi ya bilionea Msuya. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Pia hatari mboga za majani da zahusishwa magonjwa kibao, serikali yapiga marufuku zinazolimwa Msimbazi. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Nyumba za Lugumi zanadiwa upya, Dr. Shika wa 900 itapendeza ajipanga kivingine. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Na mvua kubwa zaidi za nukia. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Mawaziri Mugabe wazidi kudakwa. Habari hii ipo katika ukurasa wa 25 wa gazeti la Nipashe. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe, Lwandamina ahimiza nidhamu Yanga. Pia posho mamilioni zinavyotikisa TFF. Rais Karia akataa ulaji wa shilingi milioni 288, wajumbe wake kulipwa shilingi milioni 4.5 kila mwaka. Upande wa gazeti la Champion ukurasa wa mbele, Okwi na Juuko wawazimia simu viongozi. Pia Yanga yaanza na Maguri apewa miaka 2 kila kitu safi. Safari ya Donald Ngoma imewadia. Habari ipo katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Champion, pia inaendelea katika ukurasa wa 5. Striker azigonganisha Simba na Yanga. Na kwa ufupi katika habari hii iliyopo katika ukurasa wa 5 ya Yanga yaanza na Maguri, ni muda mfupi baada ya dirisha la usajili kufunguliwa, mshambuliaji wa Dhofar ya Oman Elius Maguri anatarajiwa kuwa mali ya klabu ya Yanga na kila kitu kipo kwenye mstari. Taarifa za ndani kutoka kwa klabu hiyo imeeleza kuwa tayari Maguri ameshaanguka saini ya miaka 2 kuitumikia Yanga, ambapo ataanza kuitumikia timu hiyo baada ya kila kitu kukamilika katika dirisha dogo la usajili lililofunguliwa Novemba 15 mwaka huu. Habari ipo katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Champion. Jipatie nakala yako ya gazeti la Champion ili ujisomee zaidi. Na katika ukurasa wake wa nyuma ni Ramos atoa majibu makavu kuhusu Ronaldo, pia madogo wa mkomalia Neymar kuiama Barca.
Na habari nyingine nasema Zlatan na Pogba kufanya surprise, bei ya tiketi Premier League ya shuka. Habari zote zipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Champion. Pia naendelea na gazeti nyingine la michezo ni Mwanaspoti linasema kumbe ndio maana Niyonzima amechemka. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Yondani na ajibu waifanyizia Simba. Habari ipo katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Mwanaspoti. Sanchez Ozil for sale, pia habari ipo katika ukurasa wa mbele na inaendelea katika ukurasa wa 18 wa gazeti la Mwanaspoti, na katika ukurasa wake wa nyuma mechi 12 alizokosa Pogba. Habari hii ndio inakamilisha katika upande wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na namalizia na gazeti la Bingwa ukurasa wa mbele, Mo Ibrahim njia nyeupe Yanga, Anspop abariki adai wana vifaa kibao Msimbazi. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Pogba Ibrahimovic kamili, habari ipo katika ukurasa wa 23. Pia Simba washindwe wenyewe kwa Bwalya. Azam wampandia ndege kumfuata kwao Zambia, habari ipo katika ukurasa wa pili. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ni Suarez aliyabaka kutaka kumpiga beki kinyemela, habari ipo juu kabisa katika gazeti la Bingwa. Majembe yamerudi, Pogba na Ibrahimovic kamili mzigoni. Pia Lewandowski ataka damchanga Bayern, habari hii inakamilisha katika gazeti la Bingwa. Pia inakamilisha katika Amka na Global TV ya tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2017. Jina langu mimi ni Felista Masai, nipo na director wangu Amani Madebe. Nikusihi sana uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter Global Habari, YouTube channel yetu ni Global TV Online. Subscribe ili uendelee kupata video mbalimbali kupitia hapa Global TV Online. Nikutakia utazamaji mwema Global TV Online na siku njema.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.
Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua. Vodacom, power to you.